Lakini moja kwa moja nipeleke microphone hii nchini Oman kwa Sheikh Rashid Shukeri. Kabla ya kumuuliza chochote, Sheikh Rashid, kwa taswira hii uliyoiona, kuna lipi labda la kusema kwa kuanzia pale tangu tulipoanza katika shughuli mpaka hapa tunapoelekea sasa hivi? Karibu Sheikh Rashid.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uhayyikum bi tahiyyati al-amn wal aman, tahiyyati ahli al-masajid, tahiyyati al-islam. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa innahu la min dawa'i sururi, kwa hakika nimefarijika, nimefurahi sana na nimefurahishwa zaidi na matokeo adhimu makubwa kabisa kama hili. Na hili sio geni kabisa katika nchi yetu pendwa, nchi ya amani, nchi ya Tanzania. Mara baada ya mara tukija katika nchi hii tunakuta imekaa vizuri katika upande wa kuhimiza masuala mazima ya maadili, ya kushikamana vizuri na vyema dini yao, lakini pia kuwa wamoja katika swala zima la umoja wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hili jambo linafurahisha sana. Mimi kama ni Muomani, ningependa kwanza awali ya neno langu nitoe salamu za Waomani na Omani kwenu nyie, wanakusalimuni, lakini pia wanakupendeni sana kwa ajili ya Allah Jalla Jalalu, na wanawakaribisheni katika nchi yenu ya Omani, imani, amani. Karibuni sana. Labda sijui mwendeshaji, hili ni neno ambalo nimetakutoa salamu kwanza, afu baadaye tutazungumza inshallah taala. Barakallahu fikum. Sheikh Saleh. Barakallahu fikum.
Sheikh Rashid, tunakuja msikitini kusali na tunatoka. Je, ni mazoezi tu ya viungo kwamba tunainama tunainuka, au ni utekelezaji wa amri ya Mwenyezi Mungu ametutaka tusali, au kuna kitu kinatakiwa kiwe ni athari ya sala kwa huyu muumini ambaye anashikamana na sala? Kwa lugha nyepesi, nini baada ya sala?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa hakika swala hili ni swala zuri sana tena sana, kwa sababu tukiangalia kwa jumla ya sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuja, imekuja katika kumwelekeza huyu mwanadamu katika ibada. Allah mtukufu akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu majini na wanadamu ila wapate kuniabudia mimi. Kwa hivyo wewe upo duniani kwa lengo moja, kama ni abid, mwenye kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada hii haiishii katika msikiti peke yake. Tukija kuhesabu masaa ambayo tunayamaliza ndani ya msikiti au kutekeleza kutimiza sala tano kuanzia alfajiri mpaka ishai, tutakuta sana sana kuanzia dakika 50 mpaka saa moja au lisali moja. Haiwezekani kabisa tukawa tumeumbwa kuwa ni waja wa Allah ambao tunatakiwa tumwabudie, akatuacha tumwabudie saa moja katika masaa 24 siku nzima. Iko wapi wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Ametuumba kwa ajili ya ibada, na ibada hiyo hatuwezi tukaifunga ndani ya msikiti, baada ya msikiti tukawa hatutekelezi ibada nyingine. Tukija katika Qur'ani tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul inna salati. Mnaonaje aya hii tuisome kwa pamoja? Qul inna salati, isikie sauti yenu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul inna salati, sala hii ambayo unaisali, wa nusuki, kuchinja au ibada mbalimbali, wa mahyaya, maisha yangu yote kutoka ninapoamka mpaka ninapoamka tena, wa mamati, hata kifo changu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah, la sharika lahu, sitakiwi nikamshirikisha na chochote katika wakati ninasali, Katika wakati ninachinja, katika maisha yangu na katika kifo changu, hata wakati nakufa. Ina maana maisha yote kuanzia unapoamka mpaka unapoamka tena, unatakiwa utekeleze kazi yako uliyopewa, na wewe ni abid. Takupeni visa viwili vya haraka haraka ili tupate kuelewa nini nataka kusema. Kisa cha kwanza ni kisa cha yule sahabia. Kwanza kabisa ni sahabia ambaye ana cheo tukufu kuwa ni sahabia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wamekuja baadhi ya sahabiyat kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimsifu fulani ya kwamba fulana tudhkaru bikathiri salatin wa siyam, fulani anasifiwa kwa sala zake nyingi, lakini pia mchana anafunga. Na hizi ni sala na ibada nyongeza. Ina maana usiku anaamka kwa ajili ya qiyamul layl, lakini mchana anafunga, saima bin nahari wa qaima bil layl. Swali na kuulizeni, ibada mbili hizi ni ibada tukufu sana au ibada za kawaida? Sala alati hiya sila baina al-abdi wa rabbih, sala ambayo ni mawasiliano baina mja na Mola wake, lakini pia ni awwalu ma yusalu anhu al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi hiya, ni ibada ya mwanzo ambayo atakaulizwa mja siku ya kiyama kuhusu hiyo ni sala. Kwa ni ibada adhim, lakini pia hata siyama ambayo anaifunga huyu sahabia ni ibada vile vile adhim. Illa siyamu fa innahu li wa ana ajzi bih. Amejihusisha Mwenyezi Mungu kwa kujua peke yake thawabu za ibada ya saum, hata almalaika almuqarrabuna la ya'lamuna ajraha, ajra siyam, hata malaika wa karibu hawajui ujira wa siyam. Kwa hiyo huyu mwanamke sahabia huyu anasali, lakini pia anatekeleza ibada nyingine ya asiyam, nazo ni ibada mbili tukufu kabisa. Lakinaha fulana tudhkar bikathiri salatin wa siyam, walakinaha, lakini mwanamke huyu ana walakin tuudhi jiraniha bilisaniha, ana maudhi, ana urefu wa ulimi, ana maneno machafu ya kuwaudhi jirani zake. Tukiangalia kwa ujumla, huyu mwanamke amekusanya, amesali sana, hajasali, anafunga sana au hafungi, lakini ameporomosha yote haya kwa kuwa ana maadili machafu kupitia ulimi wake. Anasema kwamba anaudhi huyu mwanamke anaudhi majirani zake kwa ulimi wake, tuudhi jiraniha bilisaniha. Mtume akatupa jibu ambalo ni zinga la zingatio, akasema la khaira fiha, anasali hasali, anafunga hafungi, la khaira fiha, hiya fi nar, ni mtu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu la tasihhu alibadati ash-sha'airiyya ma lam tasihhu ma'ahu alibadati at-ta'amuliyya. Kwa sababu ibada hizi ambazo zinajulikana na watu wengi kwamba ndio ibada kama swala, zaka, saumu, zikiwa unazitekeleza lakini pia haujakusanya pamoja na ibada hizi maadili mema na tabia zilizokuwa njema, wewe hujakamilisha Uislamu wako, utakuwa kama mwanamke huyu ambaye alisali sana akafunga sana lakini motoni akaenda. Na hili linatupa maana ya kwamba usifunge au usiufunge Uislamu wako ndani ya msikiti mara tu unapotoka msikitini, ikawa ile ibada ambayo itakiwa ikukataze maovu na machafu isiwe na athari sokoni, isiwe na athari na mke wako, isiwe na athari shuleni, isiwe na athari katika malezi ya watoto wako, isiwe na athari ndani ya msikiti wenyewe. Mmoja nilipotoa mada hii mchana akaja kuniuliza, shekhe, mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wasiyamu junna, mbona huyu kaenda motoni amesali amefunga? Nikasema huyu angesali kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli bikhushu'iha wa arkaniha wa sunaniha. Angeisali kama alivyosali Mtume, sala ambayo itamkataza machafu na maovu, asinge kwenda kufanya maovu, asingewaudhi jirani zake kwa ulimi wake. Na Mtume kwa ujumla amekuja kwa sababu gani? Innama bu'ithtu liutammima makarimal, nimekuja kutimiza uzuri wa tabia na maadili. Hili ndio lengo na amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande huu. Namalizia kwa kisa cha pili kifupi. Siku moja mzee mmoja alimpa mtoto wake mfuko Mfuko wa fedha au gunia tuseme limejaa fedha, akamwambia hii ni sadaka ya wasaliji, nenda leo katika sala ya Ijumaa usimame mlangoni, kila atakayetoka msikitini ambaye amesali leo mpe kidogo, mpe fungu, mpe fungu, mpaka uhakikishe umekuja nyumbani junia hili limeisha kabisa. Cha kushangaza, sallu ala Muhammad, mtoto huyu akarudi na junia takriban kidogo tu ndio amegawa. Baba ameshangazwa na hili, anauliza, mwanangu, mbona nimekwambia pesa hizi zisirudi hapa, mbona ulinazo? Akasema hakuna aliyesali. Vipi hakuna aliyesali? Msikiti uko umejaa leo Ijumaa, hakuna aliyesali baba. Asema vipi? Asema nimewauliza kila mmoja, imamu baada al-Fatiha katika imamu katika raka ya mwanzo baada al-Fatiha alisoma sura gani? Hakuna aliyejibu. Alisali hao? Imamu baada ya al-Fatiha katika raka ya mwanzo alisoma sura gani? Hakuna aliyejibu. Baba, Allahu akbar. Sasa walisali baba? Asema hapana, hawajasali, hawakuwepo hasa katika hiyo sala, na una haki kurudisha. Kwa hivyo ninachotaka kusema, tusifunge ibadat kwamba ni ibada hizi ambazo tunazoziona. Wallahi wewe ni abid kuanzia unapoamka mpaka unapoamka siku ya pili. Athari za sala tuzione nje. Unaweza kuwa hapo kuonekana mcha Mungu sana, mwema sana, lakini huko nje ukawa tapeli, labda ukawa na kimada, bado haujapata athari za sala, na wewe unalengwa na athari nyingine. Man lam tanhahu salatahu anil fahshai wal munkar fala salata lahu, yoyote yule ambaye haitomkataza sala yake machafu na maovu, basi huyo hana sala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika wale ambao wanaosikiza mema na wakayafuata. Jazakumullahu khair.
Shukrani sana Sheikh Rashid kwa jawabu fupi, lakini kusema kweli limeshiba. Kwa lugha nyepesi, nini baada ya sala? Ni kwamba athari ya sala ionekane katika maisha yako ya nje ya msikiti. Utasali msikitini, lakini matokeo yake yaonekane mara tu utakapotoa mguu wako msikitini.